Na ninyi mmepata bahati, watu wa Bahi mmeletewa watu wazuri wote. DC huyu mnamuona, mkurugenzi mnamuona, wanamama wanapambana kwa ajili ya maendeleo ya Bahi. Na afisa elimu huyu tumemleta hapa, na nielekeze kwamba shule tarehe 29 zinapofunguliwa, wale watoto wanaotoka hapa eneo hili Nondwa hili, waleteni walimu hapa, ikiwa kama shule shikizi ya sekondari, watoto wa hapa waanze kusoma hapa hapa, sitaki waende.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Tutawaacha wale wengine kwa sababu wana shughuli za mitihani na wewe wana nini, lakini wale wa form 1 siwezi kukubali na kuja hapa kazi nzuri imefanyika afu watoto waendelee kuteseka. Wale wataanza hapa, afisa elimu leta walimu hapa, shule ianze kutoa matunda hapa. Tunataka hii kazi iliyofanywa na wananchi wa hapa iweze kuzaa matunda kuanzia mwanzo. Afisa elimu, hiyo ni kazi yako kubwa. Walete walimu hapa, shule ianze kutoa hapa, huku mkihangaikia zoezi la usajili. Ninyi mmekuwa wilaya mfano kujenga madarasa kama haya kwa kutumia mapato ya ndani. Wengine hawawezi, wengine kazi yao kula fedha, wanakaa katika vikao tu hawawezi. Ninyi Bahi mmetumia fedha za ndani kujenga madarasa. Tena mkurugenzi, nikusifu sana, hata madeni ya madiwani huna. Wengine madeni ya madiwani wanayo na miundombinu hawajajenga. Maanake halmashauri kama hiyo inatakiwa ifutwe kabisa, haitakiwi kwenda kuwepo. Ninyi Bahi mmefanya kazi ya mfano. Na wewe mkurugenzi, ungekuwa goigoi haya mambo yasingeenda. Katika halmashauri ambayo nilikuwa naona ni dhaifu mwanzo ilikuwa halmashauri ya Bahi. Leo hii Bahi inasimama inaenda vizuri. Umelipa madiwani wenzako wote. Kuna wengine saa hizi wanauza rasilimali za halmashauri kwa ajili ya kuwalipa madiwani, kwa ajili ya kwenda kulipa madeni katika mabenki. Wengine wanafanya hivyo. Wewe uko vizuri. DC umesimamia vizuri wilaya yako, mkurugenzi umesimamia vizuri halmashauri yako. Hongereni sana. Ndio maana leo hii nilikuwa napata taarifa kwa uzembe tu wa uongozi, halmashauri ya Kilosa eneo ni la kijiji, wametoa kwa ajili ya Wachina kama kambi ya nani. Halmashauri hii leo inaenda kuuza lile eneo lile kwa ajili kupata fedha sisikia milioni 200. Licha ya kupewa barua na mkuu wa mkoa kwanza usiuze eneo hilo. Baraza la madiwani juzi kumbe lilivyokaa hapa katika kikao cha mwisho wameazimia kuuza lile eneo ambayo ile miundombinu ingetumika hata kituo cha afya au zahanati, kuuza eneo tena wanamuuzia Mchina huo huo. Hivi mgeni gani anamiliki ardhi ya Tanzania? Lakini inawezekana ukienda nani, ni udhaifu wa halmashauri. Ina maana sengine wanadaiwa na madiwani ama sengine wanadaiwa na benki. Kwa hiyo wanaamua kuuza mali ambazo zingehusu hata bila kukihusisha kijiji chenyewe. Ndio maana kupitia mkutano huu, kwa sababu ya habari nimepata manjiani, namuagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Ole Sanare ahakikishe kwamba anaunda timu ya uchunguzi ya TAKUKURU iende Kilosa, iende ikabainishe kwa nini, kama kuna jambo gani, uhalali gani wa kuuza hiyo mali, na ikiwezekana waliohusika wote kuchunguza swala la rushwa, kama mkurugenzi na watu wake walihusika, kama huyo mnunuzi naye alitoa rushwa kununua hilo eneo, na kijiji kilishirikishwa vipi, ikiwezekana achukue hatua ziwezekanazo, na kama kuna watu wawajibishwe haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kuongoza nchi ya watu ambao wanakaa ubabaishaji, hakuna uongozi. Halmashauri licha ya mkuu wa mkoa anaandika barua, watu huku nyuma wanauza, wanamuuzia mtu mgeni. Mgeni gani anaomiliki kipande cha ardhi katika nchi hii bila utaratibu? Tena miundombinu ingewezekana kwa ajili ya kituo cha afya. Hivi inakuwaje leo tuna makempu mengi wanatengenezwa, wanaotengeneza kandarasi ya barabara, Majengo yanayobakia yale yanatumika kwa ajili ya jamii. Leo hii halmashauri wanakaa eti kwa ajili ya kutafuta fedha. Tena wenye kijiji, ardhi ya kijiji wenyewe, wananchi wenyewe hawajaridhia. Ndio maana kupitia mkutano huu, kwa sababu imenitia hasira sana, namwagiza mkuu wa mkoa kwa kutumia TAKUKURU wafanye uchunguzi kubaini kwamba mashtaka na kusimamisha hilo zoezi, kulizuia. Kama jambo hilo liko haramu alizuie, na kama kuna transaction yote afuatilie hizo fedha, ni nani aliyoshindikiza kwa ajili ya hilo eneo liuze bila kuwashirikisha wanakijiji, ardhi ya kijiji, alafu unamuuzia mtu mgeni. Je, huyo mgeni alitoa nini kwa viongozi hao waliouza eneo kushinikiza uuze eneo hilo? Hilo jambo haliwezekani katika uongozi wetu. Na jambo hili namwagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro, kwa sababu nimelipata hapa sasa hivi, ashughulikie jambo hilo mara moja kupitia TAKUKURU. Ndio maana nawapongeza sana nyie Bahi, mko vizuri, mnajitambua. Hapa tuna viongozi wanaojitambua. Kikubwa mzee wangu niwaombe, inawezekana hapa na kuna wafugaji. Tunatengeneza barabara kwa gharama kubwa, barabara zetu za udongo. Niwaombe sana wale wanaopitisha ng'ombe katika matuta ya barabara waache kufanya hivyo. Barabara ukiitengeneza, ukipitisha makundi ya ng'ombe, unatifua barabara, unaharibu ubora barabara. Mvua ikinyesha barabara inafanyaje? Inaharibika. Epukeni kupitisha wanyama katika matuta ya barabara. Wekeni kivuko sehemu tu unavuka, lakini sio kumtembeza mnyama katika tuta la barabara. Tunaharibu miundombinu yetu ya barabara. Jambo lingine, tuendelee kuliombea taifa letu hili liendelee kuwa na amani, kuwa na afya kama tulivyo hivi sasa. Kumbukeni dunia sasa hivi imekumbwa na janga kubwa la corona, lakini kupitia maombi mbalimbali ambapo sisi wa Tanzania tumeongozwa na jemedali wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, mnaona sasa tuko salama. Na mimi naamini Mungu ataendelea kutulinda tukiwa salama. Tuendelee kufanya dua, tuendelee kuchukua tahadhari zile za kiafya zinazokusudiwa kama maelekezo ya kutoka wataalamu wetu wa afya, tuendelee kuyazingatia, lakini tuendelee kudumu na upendo wetu katika ushikamano kwa ajili ya taifa letu hili. Mimi naamini tukiwa kwa pamoja tutasonga mbele sana kama Watanzania, kama wana Dodoma, kama watu wa Bahi na kama watu wa kata hii. Imani yangu tutaendelea kushirikiana na serikali. Lakini kumbukeni mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Uchaguzi ambao tunatarajia mwezi Oktoba mwaka huu tutaenda katika uchaguzi, na michakato katika vyama mbalimbali imeshaanza. Hakikisheni mnachagua viongozi bora. Na nyie viongozi bora mnawafahamu ambao wamewapeleka hapa mpaka hapa mlipofikia, mnawafahamu. Haitaki kumulika kwa tochi kiongozi bora. Viongozi bora mnawafahamu. Mnawafahamu wanaofanya michakato ya maendeleo mpaka haya tunayozungumza haya yasingepatikana bila kuwa na viongozi bora. Kafanyeni maamuzi sahihi. Lakini jambo lingine, swala zima la amani na utulivu katika nchi yetu ni jambo la msingi sana. Tudumishe amani. Kama ingekosekana amani, tusingekuwa na furaha kama hivi tumekaa hapa pamoja. Kila mtu angekuwa anahangaika na roho yake hivi sasa. Lakini amani ni jambo la msingi sana.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.